KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Niva Super Mario ameshiriki mazishi ambayo taratibu zake zinaanzia hapa msikitini, baadaye kwenye makaburi ya Kisutu. Niva, pole kwa msiba, lakini tunatamani kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo cha Hashim Kambi.
Before kwanza kifo cha Hashim Kambi, yani mimi siko sawa kabisa. Nimeamka asubuhi, nimepigiwa simu na mtoto wake na Spark. Yani mtoto wa kaka yake na Spark. Kwa hiyo na taarifa, mimi sina taarifa. Nini shida bwana? Jirani yako wa zamani amefariki. Jirani yako wa zamani nani tena? Spark. I say. Pale pale kwanza ilibidi mimi usingizi ukate. Sasa kufuatilia, je, kweli sio kweli? Maana namjua yule naye Mudi akili zake. Kuja kumpigia Tundamani akaniambia ndio ni kweli ni hivyo. Kumpigia sio kidogo akaniambia ni kweli. Basi sasa nijiandae na gari kwa ajili ya kwenda huko Chanika ambapo ndo tumeambiwa mwili huko. Sasa niko njiani sijafika hata Chanika. Hii napigwa tena simu na wife, bwana, watu wanasema mzee Hashim Kambi kafariki. Yaani kwa maana yao ndio Gongo la Mboto pale. Hashim Kambi kafariki. Mbea yeye angia mtandaoni. Naingia tena mtandaoni nakuta kweli mzee amefariki, watu wameanza kumpost. Bisa nigeuze niwahi hospitali pale Stima. Foleni kubwa, mvua linanyesha. Sikuweza kuwahi. Kwa kifo cha mzee kimenipata mimi niko Gongo la Mboto naenda Chanika. Na huku wenzangu pia wapo. Ibidi sasa kufika pale si banana pale nimepaki gari pembeni, nikaanza kwanza kujiuliza hii ni ndoto ni kweli? Kwa sababu mzee ndo mtu pekee ambaye alikuwa langu lake, lake langu. Hata kipindi kile mimi na mzazi mwenzangu wa kwanza, ule mtoto wangu wa kwanza wa kiume, tulikuwa tukigombana, mzee ndo atusuluhisha. Na hadi hivi kwenye safari zetu tu hatua zetu ananiambia wewe mbona ukiitwa katika hatua hutaki kwenda nini, unajitenga na wenzio na nini? Yeye ndo akawa ananisema ujue. Na mwisho wa siku juzi kati tu hapa nilimwambia mzee nina shida na wewe, nataka tuje tuonane na jambo langu kidogo. Ile unaoa? Akaniambia sioi. Akaniambia naenda Tabora. Nikirudi tutaonana. Kwa hiyo nimepigwa ganzi na vitu vingi mno sana. Sasa ile ndo kwa maana ungana naye mara ya mwisho ile siku naenda Tabora.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe binafsi mzee Hashim Kambi, enzi za uhai wake na kazi zake, ni kitu gani ambacho unahisi alikuwa nacho cha tofauti kwenye sanaa?
Upole. Upole, ukimya, ucheshi. Mzee nimefanya naye kazi nyingi sana, zangu mimi mwenyewe binafsi, za watu, tulizokutana katika kazi za watu. Mzee alikuwa akikaa anachukua gazeti lake pembeni, anaanza akashika mawani yake, akana chat kwenye simu au anaangalia taarifa za habari za kwenye simu sehemu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa sio mtu wa story, utasikia mwanangu, naona unapata vitu vyako mwanangu, punguza vikali hivyo. Hiyo.
Anakusihi.
Alikuwa ananisihi nipunguze vyombo kidogo.
Na ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapata mzee alikuwa anakusihi?
Hivyo masuala ya vyombo na mambo ya kuwekea kwa mwanamke ananipenda nimkubali. Yaani ile sio kila mtu anakupenda basi naye basi ndo uhale naye mwanangu, dunia imeharibika. Maana mimi kidogo break sina.
Umesema vyombo, unamaanisha nini?
Ilikuwa ni swala zima la unywaji. Swala zima la unywaji, hamna lingine. Na swala hilo la mwanamke akikupenda, wewe niva nakupenda basi mimi najifanya yeye niweke mguu kati. Pia naye alikuwa ananisema sana mpaka nimejirekebisha.
Mzee Hashim Kambi, wewe ulikuwa unapenda kucheza karakta gani?
Yoyote atakayopangiwa mzee Hashim Kambi yeye anaua. Yoyote, yani karakta yoyote. Yaani mimi nilimchezeshaga movie moja ya nyoka. Akaniambia mimi bwana kikweli Morogoro kwetu mzimu wetu ndio hii, mimi siwezi kucheza na nyoka. Kwa ni chatu, kitambo kidogo. Kwa karakta yoyote ukimweka mzee Hashim Kambi anafiti. Yaani karakta yoyote ukimweka anafiti. Akicheza kama baba, akicheza kama uncle, akicheza kama babu, akicheza kama bosi ofisini, akicheza kama mtu mwenye shida. Yaani kila kitu alikuwa anafiti. Na hiyo mimi nilikuwa namwambiaga na nilikuwa naambiaga watu ukweli bwana, yeye tuna majembe hapa, tuna vitu ya Linde, Hashim Kambi, Salimu Almasi yule nani mzee Almasi, kuna mzee Msisi wa Msisili. Ni majembe ambayo ukiyatupa kokote yanafiti. Kwa hiyo kikweli ni hazina imepotea.
Sawa kabisa. Kama marehemu Hashim Kambi angekuwa mchezaji wa mpira kwenye vilabu vya Tanzania vya sasa hivi, unadhani angekuwa ni kama ni mchezaji ni angekuwa nani?
Pacome.
Kwa nini?
Sasa si mtu ambaye anaweza kukaa na mpira, anaweza kuchezesha, yani kwamba ile riski kwamba anaweza kaja kazi hii akakushauri bwana, hii uweke mtu fulani, hii bwana, hii ukimpa producer fulani, hii kazi yako ilivyokuwa bora ukipeleka labda station fulani, au yani kwamba vile ndio kama Pacome vile, yani kwamba anaweza akachukua mpira akaamua anampasia Zingeli au amtupie Mzize au amtupie nani, yani kwenye mpira ni yule mtu ambaye kwa hadhi yake nimemweka Pacome.
Tunaondoka na neno gani kutokana na kifo hiki cha marehemu Hashim Kambi?
Tupendane, tujaliane, maisha ni mafupi, roho mbaya haina faida.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.